Yes, kama unavyofahamu pia sasa hivi bado tupo katika hali ya maombolezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametoka hivi karibuni, na tupo katika maombolezo, na kikubwa zaidi ni kusogezea kile ambacho pia kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, na kumekuwepo na baadhi ya wasanii ambao pia wameimba baadhi ya nyimbo, na hizi ni nyimbo za maombolezo zaidi. Na Carrymastory TV imeona tupige story na tuzungumze na baadhi ya wasanii ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na taarifa za kuondokewa kwa mpendo wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia kuna nyimbo nyingi sana zimetokeza. Tumeona pia wakina Diamond Platnumz, tumeona nyimbo za kina Rayvanny na wasanii wengi wengi pia. Lakini pia moja kati ya watu ambao wamebahatika kufanya nyimbo hizi ni pamoja na Mkaliwenu, kwa maana kwamba mchekeshaji na comedian maarufu kabisa hapa Tanzania. Lakini pia tunaye Harmorapa, yeye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika nyimbo hizi za maombolezo. Lakini pia tunaye moja kati ya wachekeshaji wengine ambaye pia anakuja vizuri sana. Tutazungumza naye tufahamu ambavyo wao wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Mkali, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Shwari eh?
Shwari kabisa.
Mzee, bado unalia?
Nauma yani kikweli nimefanya interview nyingi sana lakini kila ninapojaribu kukaza kama mtoto wa kiume.
Mkali usilie. Nadhani Mkali usilie. Usilie bwana, relax. Na najua bwana tupo katika majonzi na hali ambayo pia sio nzuri kidogo. Mkali usilie, maana ni kila mtu limemgusa kwa namna moja ama nyingine. Pole sana kwanza.
Asante sana.
Labda kwa mtu ambaye anaweza kanatazama kupitia Carrymastory TV, ambapo tupo katika mazingira ya kuomboleza kuondokea kwa mpendo wetu na kitu ambacho kimekusukuma zaidi kufanya nyimbo ya maombolezo na jinsi gani ambavyo umeweza kumwenzi kwa namna yake. Labda unaweza ukatuambia kitu gani ambacho unaweza kujifunza kupitia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli?
Kikweli kuna vitu vingi sana vya kujifunza, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Najua ni rais ambaye kwanza miongoni mwa watu ambao walimpa kura dhati kabisa, mimi nilimpa kura yangu katika uchaguzi. Lakini kikweli kwa muda mfupi, bila unafiki amefanya vitu vingi sana ambavyo vimetupendeza Tanzania, vimependeza Afrika, vimependeza hata Mungu pia. Kiukweli kabisa. So ukikumbuka mazuri yake unashindwa cha kusema, unashindwa cha kusema kwa sababu yani mwenye sifa yake apewe sifa. Jamaa hayati alikuwa amefanya vitu vizuri sana, maendeleo mengi tunaona, ni vitu ambavyo vinajidhihirisha sasa mpaka uhadisiwe. Tunaona mandege, tunaona sijui nisemaje yani, lakini ndio hivyo, kutokana na Mwenyezi Mungu tumeumbwa wanadamu, tumezaliwa basi tutafariki, lakini ni vitu vingi sana siwezi kuvielezea. Yani ile nauma ndugu yangu, yani tangu tarehe 17 mpaka leo, yani haipiti siku bila kutoa chozi, nauma sana kutokana na mazuri aliyofanya kiukweli kabisa. Na asije hata kuorodhesha kwa sababu anajionyesha, anajiridhia, ni mtu agopo shupavu, ni mtu ambaye agopo anasimamia maamuzi yake, ni mtu ambaye akisema bwana we will do something basi tunafanya, akisema bwana kitu hiki sitaki, yani ni rais ambaye yupo na msimamo.
Okay, sawa. Harmorapa ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuomboleza, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki katika nyimbo hizi za maombolezo. Harmorapa, naomba kusikia kutoka kwako kitu gani ambacho pia ungependa kumzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli mpaka imefikia hatua umeweza kuandika nyimbo, umeingia studio na kumuomboleza na kumuimbia nyimbo.
Kiujumla ni unajua ni kwamba kwa sababu hili ni yani kila mtu yani kwamba imemgusa, unaona, kwa sababu ni rais wetu, rais ambaye tulikuwa tunampenda, rais ambaye alikuwa ni jasiri, rais ambaye ameleta maendeleo makubwa hapa nchini, unaona. So kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mpaka kufika stage ya kuingia studio na kufanya nyimbo ya maombelezi kwa ajili yake, yani ni kwa ajili ya ule upendo na vile vitu ambavyo ameviacha, vile ambavyo amevifanya vile. So kwa unakuta yani kibinadamu yani unakuta lazima ni kwa sababu hata jinsi nilivyopokea mimi nilivyopokea msiba, yani ilinichukua muda mwingi sana kuamini kama kweli hatuko naye, unaona. Yani ilichukua muda mwingi sana ni mpaka hata ile naamka asubuhi yake bado kama siamini amini, yani inakuja yani hivyo yani.
Na imani uliwahi kushiriki kwenye kampeni zake, sio?
Inshallah
Ulishawahi kushiriki kwenye kampeni zake?
alishawahi kushiriki kwenye kampeni yani, na ukizingatia sijui nisemaje, lakini Na imani kila kitu kinaeleweka ambapo amevifanya vikubwa sana sana ambavyo havina hata mfano.
Sawa, uliwahi kubahatika labda kukaa naye kuzungumza naye enzi za uhai wake?
Sikubahatika, lakini hizo sio vitu vya kuzungumzia sasa, lakini tuangalie na tumuombee pia ili aweze kupumzika tu mahali pema peponi. Yeah.
Okay, sawa. Na moja kati ya vijana ambao pia wameshiriki, brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh eh?
Niko poa.
Pole sana.
Asante na.
Sawa. Na wewe ni moja kati ya watu ambao pia umeshiriki nyimbo ya pamoja wewe, Harmorapa pia mkali wenu. Labda kitu ambacho pia ungemjaribu kumzungumzia rais aliyekuwa rais hayati John Pombe Magufuli katika enzi za uhai wake pale alipokuwa madarakani, kuna vitu vingi sana vya msingi na imani pia mpaka imefikia hatua umeingia studio na rafiki zako hapa Harmorapa na mkali wenu, kuna namna ambavyo wewe umeguswa pia.
Ni kweli unachosema, kwa sababu kwanza kabisa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni marehemu kwa sasa, kwamba amefanya vitu vikubwa sana kwa miaka ambayo mitano ambayo alikuwa madarakani. Na kikubwa ambacho mimi kilichokuwa kinanivutia zaidi kwamba kuwaweka Watanzania wote kwa kitu kimoja. Nikimaanisha kwamba yani hakuna aliyekuwa mkubwa. Tuseme kwamba ni mwenye kipato cha chini na aliyekuwa yani alikuwa na kizidi kipato, basi wote ni sawa. Yani kwa hilo ambalo alikifanya kikweli nimependa pia. Na pia kuna vitu vingi ambavyo amevifanya, mfano kama wanafunzi kwenda shuleni bure. Umeona kikweli hata mimi mwenyewe pia nimesoma enzi alivyosema kwamba wanafunzi bure, mwenyewe pia nimesoma ni bure. Kwa hiyo vitu vingi tu, kwa sababu hata kusema hapa tukielezea haviwezi vikaisha, na tunamkumbuka sana kikweli.
Sawa. Mkali wenu, labda kwenye sekta ya burudani hasa Rais Magufuli, najua kuna vitu vingi sana vya msingi alijaribu kujali wasanii hasa katika kipindi cha kampeni na hasa katika kipindi cha alivyokuwa madarakani. Utamwenzi vipi Rais Magufuli kwenye sekta ya burudani kama msanii ambaye unafanya vizuri kwenye upande wa uchekeshaji, lakini pia hapa pia unaona umejaribu kuimba kwa ajili ya kumwenzi?
Kama nilivyosema, tutamkumbuka kwa vitu vingi, tutamkumbuka kwa vitu vingi kwa sababu ukiangalia ni rais ambaye alikuwa karibu sana na nchi, karibu sana na wasanii. Maana yake ukiangalia ule upendo ambao kwa anatuonyeshea wasanii kipindi cha kampeni, amecheza singeli mfano ni mziki ambao watu wengi walikuwa wanachukua kama kiuni, lakini mheshimiwa alijitolea kucheza nyimbo za Sholo Mwamba, singeli ya Dulla Makabila, amevesha wasanii kofia, amejaribu kuwaweka wasanii kwa pamoja. Tukiangalia wasanii, baadhi ya wasanii walikuwa na bifu, aliweza kuwakutanisha Alikiba, Diamond na wengine kwenye meza moja. Alijaribu kuwaleta wasanii karibu kwa kitu kimoja, umeona bana. Yaani amesababisha wasanii tuwe kitu kimoja, tupendane. Ndio maana leo hii ukiangalia wasanii wengi wamefanya nyimbo nyingi sana. Mimi naamini ndo rais pekee ambaye kafanya nyimbo nyingi sana. Hiyo yote ni kutokana na ule umoja au ule ni upendo ambao alikuwa anasisitiza enza wake za uhai wake, tuwe pamoja wasanii tushirikiane. Ndio hivyo. So mimi naamini kacha msingi imara, msingi wa ushirikiano. Leo ukiangalia makundi mengi ya wasanii wameitana, wamefanya vitu vingi, umeona bwana. Wake kwa waume, wametoa ule sijui utimu pembeni, wamefanya kitu kimoja. Yote ilitengenezwa na misingi ilitengenezwa na yeye hayati JPM. Yeah.
Sawa. Labda kwa upande wako wewe Harmorapa, najua upo katika majonzi, inabidi tuzungumze tu Harmorapa, kwa namna moja ama nyingine, najua kwenye upande wa burudani, kwa maana kwamba wewe msanii wa muziki wa hip hop ama msanii wa Bongo Flava kwenye sekta ya burudani, labda ungependa kumwenzi namna gani Rais John Pombe Magufuli hasa katika alivyokuwa na wajali nyie wasanii?
Kwa namna moja ama nyingine, yani kiujumla ni yani haielezeki, yani kiasi gani ambacho alikuwa anatujali, alikuwa na upendo na sisi, unaona, kwa sababu inafika time miaka ya nyuma sana, ni kabla utawala wake, unakuta msanii kuingia hata bungeni ilikuwa ni ngumu, lakini pindi alipokuwa madarakani wasanii wengi wameingia bungeni, wamefika bungeni. So unaona, kwa unakuta yani alikuwa na upendo wa dhati, yani ule upendo ambao unatoka kwenye moyo, unajua ule. So unakuta na watu sasa kumlipa yale mazuri ambaye alikuwa ametuonyeshea sisi ni yani ni kitu ambacho pia yani niseme tu ni kitu ambacho cha kawaida na hakituweza kufutika, ni kwa kila msanii na kila hata mwananchi, kila raia, unaona, hadi mtoto unakuta hadi watoto wenyewe wanalia, yani Yani watu wazima wenyewe wazee wanalia, vijana ndo kama sisi pia tunalia na tunakuwa tuamini, unajua yani mimi naweza nikasema hadi mpaka leo yani bado ndi japo inaendelea hivyo nini, lakini si ndo hivyo yani ishakuwa bro.
Sawa, Rais Magufuli hatuko naye hivi sasa na hatutamuona tena kamwe. Na sasa hivi tuna rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama yetu tuna imani pia na tuna imani kwa upande wake. Labda kwako kama mchekeshaji mkali wenu, labda unazungumziaje hili ambavyo labda ungejaribu kutoa neno lako, labda kwa namna ambavyo pia tuna rais mpya na nini, hii kwako ungependa kulizungumziaje?
Mi nasema kila kitu kinatokea kwa sababu, kinatokea kwa sababu, lakini pia ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea, kwa sababu kuna watu wengi sana Mwenyezi Mungu kawaacha, lakini kamchukua yeye JPM kwa sababu ni kila lipangalo lazima litokee, ili dunia izunguke, kila lilopangwa na Mwenyezi Mungu lazima lifanyike, lazima litokee. Leo hii tunaye Mama Samia Suluhu ndo rais. Na Mama Samia Suluhu ni mtu amefanya na JPM kazi kwa muda mrefu. Ni mwanafunzi wa JPM, kamfundisha vitu vingi, kamtuma nchi nyingi. Mama Samia ana hekima, ana busara, anajua dini, anajua kuongea na wananchi wake vizuri, mpole, mtiifu. Na mimi atafanya makubwa sana zaidi hata alifanya JPM. JPM kamwanzishia katika misingi, basi na mimi Mama Samia ataendeleza na atafanya makubwa zaidi ya JPM, kwa sababu JPM ni mwalimu wa Mama Samia Suluhu. Alafu mwanafunzi ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kuliko hata alivyofanya mwalimu. Mwalimu kamfundisha njia, kampa misingi, kamwanzishia, lakini atamalizia alipofanya mwalimu wake JPM hayati, naye atajiongeza kwa maarifa alikopo nao Mama Samia Suluhu. Wananchi tunampenda, tumempokea kwa mikono yote miwili. Baraka zetu, dua zetu na mimi zitasababisha yeye afanye vizuri zaidi.
Familia ya hayati John Pombe Magufuli na Watanzania kwa ujumla kupitia hotuba zake mbalimbali ambazo alikuwa anajaribu kuzungumza kwa wananchi na maendeleo ambayo pia amejaribu kuyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Amefanya vitu vingi sana. Neno lako kwa familia lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla.
Anelo nitoe pole kwa familia, lakini pia nitoe pole kwa Tanzania sisi sote. Lakini pia na mimi nijipe pole mwenyewe, sababu mimi pia ni Mtanzania. Kuna cha kujifunza hapa katika huu msiba, kuna cha kujifunza. Vifo vipo, duniani tunaishi kwa muda mchache sana. Tusijisahau, tuhakikisheni tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, tunasali, tunaswali, tunapata nafasi, kwa sababu dunia si mali yetu. Dunia tunapita tu. Tunapokaa katika hii dunia basi tuhakikisheni tunamcha sana Mwenyezi Mungu, tunamcha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kwa sababu ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu. Leo hii unaona watu waamini kama Mheshimiwa JPM hayati amefariki kutokana na alivyokuwa anaishi, alikuwa mtu wa dini, kila Jumapili unaona kanisani, maneno yake unaona kabisa maneno ambayo yamejawa na hekima na busara na imani thabiti ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu hawaamini. Lakini hata sisi wengine wanadamu tunapoishi duniani tunafanya tu sanaa zetu hizi kama sisi wasanii, umaarufu wetu si lolote mbele ya kifo. Umaarufu si lolote, usanii si lolote mbele ya kifo. Siku ikifika hata uwe unatembea na bodyguard 500, Mwenyezi Mungu akisema anachukua nafsi yako kwa dakika 0, anachukua. So katika kifo cha JPM kuna funzo ndani yake. Funzo ndani yake hivyo. Lakini kikubwa ninachopenda kusema kwa Wakristo na kwa Waislamu, kipindi hiki ni cha kukaa, cha kupiga goti, kumwombea aendapo, aende mahali pema peponi. Amina.
Naam, tumepiga story na tumezungumza na hawa ni baadhi ya wasanii ambao pia wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kutunga tungo kwa ajili ya kumwenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana hayati John Pombe Magufuli ambaye hatuko naye hivi sasa. Tanzania ipo katika majonzi na simanzi kubwa kwa kuondokewa kwa mpendo wetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imani pia umesikia maneno mazuri ambayo pia amejaribu kuyazungumza mkali wenu mchekeshaji maarufu, lakini pia Harmorapa amezungumza kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na kile ambacho yeye angependa kwenda kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.